Lale salama, pumzike kwa amani.
Macho Machozi au Nasoro Macho, champion wangu, ambapo akitengwa anatokea kitengo RIP champion au CAA. I miss you, leo kwake kesho kwetu. Amani na upendo. Naitwa Asman Pamba, kwa jina langu maarufu mtaani Asman Pamba. Nasikitika sana kwa kifo cha ndugu yangu, yaani nasikitika sana ambapo siku hiyo nilikuwa naangalia mpira wa Simba, ilikuwa saa 2 ya usiku. Nilikaa zangu pale dukani naangalia mpira, rafiki yangu akaja, ambapo ndo huyu hapa, kwa jina lingine ni Macho au CAA. Akaja pale akanifosi sana, rafiki yangu Pamba, hebu twende hivi, naona umekaa kinyonge, naomba twende huku nilipo huku. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia nipo na mshikaji mmoja anaitwa Omari Omari. Nikamwambia ah, mimi na Omari Omari hatukatani na hatuongei. Mbona kama hapo rafiki yangu umeshalewa na kusi, tulia kwanza hapa tuangalie mpira wapi. Lakini yule rafiki yangu pombe, si unajua sometime ukishalewa zikizidiwa, akanisikiliza na akaniangalia, akanikumbatia na kuniambia kama njoo chukua hata kiki ukate. Kweli sijataka kumpinga rafiki yangu, nikanyanyuka nikaenda kuchukua double kiki, nikarudi naye mpaka pale eneo la mpira tunaangalia dukani. Nikamwambia kaa kwenye kiti, akanikataa. Akanambia nakuja, subiri nikachukue bia zangu nije. Nikamwambia hizo bia kwa nani hapo? Omari Omari. Nikamwambia Omari Omari huyu achana naye hapo, shalewa. Kweli aja ndugu yangu kaamua aondoke tu ile kufuata bia zake. Kweli alifuata bia zake, alikaa kama dakika 5, mimi sijui chochote, naangalia mpira mpaka Simba wanaposhinda, nipo pale naangalia mpira. Akaja mshikaji mmoja bodaboda mwenzetu akaniambia, wewe mbona umekaa hapo unaangalia mpira, ndugu yako anakufa, yupo nyuma kule. Nikasema ndugu yangu anakufa, wewe mbona masiara, achana na mimi. Yule dogo akaondoka bodaboda, akaja mwingine ambapo ni rafiki yangu anaitwa Nibeti, mtani wangu, naye akaja kunifuata kuniamsha pale na kunitoa kwenye kiti kwa spidi. Akaniambia acha masiara, wewe ni mtu mzima, twende ukamwangalie ndugu yako. Mimi nikanyanyuka pale nikajua masiara, na yule mwenye duka naye akaniambia kabisa, Pamba usidharau, nenda. Mimi kweli nikanyanyuka na yule jamaa, kabla sijafika eneo la tukio namuona yule jamaa alikuwa naye muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni wanakunywa pombe. Yaani wanakunywa pombe, ananifuata mimi ananiambia, wewe ndugu yako hichi anapigana na mwanamke huko anakufa. Mimi nikamsikiliza lakini nikampuuzia. Kweli nilipokunja eneo la tukio nikamwona ndugu yangu kalala, hajielewi, haongei, watu wamemzunguruka. Kila mtu anaumuuliza hamna jibu, naogewa. Akaja jirani wa pale pale akaniambia njoo, akanishika mkono akanipeleka mpaka nyuma kule ambapo kwenye chumba ilipotokeaga hayo matukio. Akanionyesha ni damu ni nyingi sana, nikashika kichwa nikafuata pale, nikamwambia namuita ndugu yangu Macho, Macho haitiki, sina msaada. Akatokea bodaboda mwenzangu, unaona bwana, akasema twende babani tukaangalie toyo. Kwa hiyo tukakuta toyo, tukampakia vizuri mpaka Urafiki kituo cha polisi. Na kabla kufika kituo cha polisi kwanza tukajifikiria huyo ana ndugu zake vizuri, unaona, na anamsimamia. Tukamwambia mwenye toyo tuache kwanza hapa, tukamfuate tukawafuate ndugu zake. Tukawafuata ndugu zake, ndugu zake kweli wakaja mpaka eneo la tukio, wakamkuta ndugu yao yupo, tushampakiza kwenye toyo, aongei aseme kitu chochote. Tukatoka zetu hapo na mwenye toyo mpaka Urafiki. Kufika Urafiki tukagawa Pepsi tukampeleka mpaka Sinza hospitali. Fika Sinza hospitali matibabu tukayapata vizuri, wakasema madokta inabidi ahamishwe apelekwe Mwananyamala. Fika Mwananyamala wakasema napo apelekwe huyu Muhimbili. Muhimbili ndugu yangu akanitoka. Lakini watuhumiwa mpaka sasa hivi wanajulikana, na kuna baadhi waliokuwepo wanashirikiana wote kunywa pombe mule ndani, washakamatwa madada wawili, na kuna sungusungu naye kashiriki katika kuhamisha vitu, naye kashakamatwa. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, tushirikiane wote kwa pamoja.
Chanzo cha tatizo hili ni nini?
Chanzo cha tatizo hili, kwa sababu mimi nilipofika nimemkuta yule ndugu yangu bado yupo ni nje, kashalala pale, aongei aseme kitu chochote, na ambapo kila anajaribu kuuliza jambo la pale sijapata jibu chochote, lakini watu walikopo pale ambapo na wale madada wawili, ambapo wale madada ndio tulienda kuwakamata Mbezi, Tulitoka hapa usiku. Umeona, tulitoka hapa usiku tulienda kuwakamata Mbezi. Umeona bwana, Saranga Matembo huko. Umeona, na kweli tumewakuta chumbani wapo zaidi ya 6, wanaume watatu, wanawake watatu. Lakini watuhumiwa pale ni wawili, ni wale madada ni wawili, ambapo mimi mwenyewe niliwaona hata eneo la tukio. Kweli tukawachukua, tukafunga pingu, tukaja nao mpaka Dawasco.
Na alijeruhiwa na kitu gani?
Mimi kama mimi nilivyoona lile jeraha lake, kama mimi ndugu yangu mpaka kule, kwa sababu wale madada waliongea ukweli katika wale wawili ambapo tuliwakamata, walinyoosha maelezo, ambapo walisema ya hapa shingoni ambapo ni kioo ndo akamchoma nacho, kwa hapa mkononi kile ni kisu, kwa sababu hata hospitali madokta walijitahidi sana kupekenyua pale katika mkono kuangalia kama kutakupo na chembe chembe labda za vioo, lakini hamna. Kwa ni chanzo inavyosemekana, wanavyosema hawa chanzo wanakwambia energy kugewa mtoto, mtoto kupaliwa, ndo mtu yule dada akachukua jukumu hilo kwa sababu mwanae kapaliwa na energy.
Nani alimpa hela?
Alimpa energy bondia wangu mimi hapa, mtoto alikuwa analilia ni marehemu.
Ambaye ni marehemu.
Unajua watoto bwana, wanaona wazazi wanakunywa, mtu kashika energy analilia, na yule kajua hii ni energy peke yake. Kuonyeshwa energy mtoto kapaliwa, mama ndo kakasirika.
Na huyo ambaye alifanya hicho kitendo ana mahusiano gani naye?
Huyo aliofanyana naye kitendo hana mahusiano nao yoyote, kama vile sisi tunamchukulia kama ni shemeji yetu, kwa sababu kile chumba yule mwanamke mwana bwana yeye ana mtoto, na ule mtoto na kile chumba anatokana anakaa kama na hawala. Mshikaji kampenda mdemu, wakaamua kuishi naye. Unaona bwana, kweli kile chumba wengi sana wanaingiaga wanakunywa pombe, ambapo atapokuja huyo Omari Oma ni bosi wao wenyewe, wanamuona kama bosi wao au kama Mungu wao, na kati Mungu ni yupo. Kwa hiyo tukio tusifanye kuchukulia poa, na mpaka sasa hivi na ushahidi upo wa damu. Unaona bwana, zimefukiwa, unaona wamepiga deki. Kwa hiyo ushahidi tumekamilisha wote nao.
Na marehemu anazikwa lini?
Marehemu anazikwa ni siku ya Jumanne, ni ambapo ni leo saa 10 anazikwa. Tutamzika hapo katika makaburi ya Mabibo Mwembe Tanga.